Azidi kukubariki, pokea sifa na utukufu. Ninakaribisha serikali yako na ukuu wako na uweza wako katika jina la Yesu. Mungu, nasema asante. Pokea sifa na utukufu. Ninaomba upako wako na neema yako ya kuwafungua watoto wako ikajulikane muda huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za majini, mapepo na zilipua kwa damu ya Yesu. Ninafunga malango ya shetani yote. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tasoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha 18 mstari wa 21 mpaka 25, utaruka mstari wa 36 mpaka wa ule wa 40. Naomba soma.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ule mstari wa 21 anasema, naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao, na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini, nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 36, neno la Mungu nasema, ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakwenda kujifunza kuhusu ya habari ya Eliya na habari ya Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jina la nabii huyu ambaye Eliya ni nabii ambaye wa Mungu alikuwa mtakatifu, na ndiye nabii ambaye yeye alipaa akiwa na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni nabii ambaye alikuwa na hofu na Mungu, na Mungu hakika alikuwa anamuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka ujue, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile wanaposema manabii, ina maana ni watumishi. Mmenielewa? Wako wa Baali na wako wa Mungu wa kweli. Kipindi kile na nyakati hizi zimerudia vile vile. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Lakini wote wanasema jina la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wote watasema Bwana Yesu. Haleluya. Lakini Eliya alitumika kutofautisha Mungu wa kweli na Mungu wa uongo akajulikana, au sio?
Amen.
Na
Amen.
Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu yule anayejibuye kwa moto ndiyo Mungu yule atokaye mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Lakini Mungu asiyejibu ni Mungu wa mavumbi huyo sasa. Haleluya.
Amen.
Mnanielewa? Hata mimi nilipoitwa na Mungu watu waliniona tu, huyu anaiti. Lakini Mungu wangu ni Mungu yule wa Eliya wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sio wa kueti. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nakwenda kukuombea.
Amen.
Mahali umehangaika au maombi uliombewa hata na mabali ya kujibu, ndani ya madhabahu hii utatoka ukiona ni Mungu huyo.
Hallelujah.
Walikuwa 450. Eliya alikuwa mwenyewe anajijua na Mungu, lakini wote walikuwa wanasema ni wa Mungu. Sasa Eliya siri yake akajijua yeye ni wa Mungu, akakaa pembeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Akasema nyinyi mpo wengi, basi ombeni kwa jina la Mungu wenu na mimi niombe kwa jina la Mungu wangu, au sio? Sasa wale wakaona wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaomba, wakaweka ng'ombe pale na nini na nini, mwagia maji, hakuna kitu, mpaka wakajichanja chanja, hakuna majibu. Bwana Yesu asifiwe. Eliya akasogea yeye na ule Mungu wa kweli. Haleluya.
Amen.
Kachinja ng'ombe ikawekwa hapo na kuni, akasema tena wekeni na maji, wekeni na nini?
Maji.
Akaita Mungu, moto ukashuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikajulikana huyu ndiye Mungu wa kweli, na hao wengine wakajulikana Mungu wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka ni hata nyakati hizi sasa hivi mabali wamekuja vile vile, wanatumia jina la Yesu, lakini watu hawaelewi. Ukikuta injili ni ya uongo ujue ni mabali. Kinyume na neno la Mungu ni Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wanaweza wakataja jina la Eliya wakasoma kitabu hivi, Eliya, Eliya. Yuko Eliya wa kuzimu, ninakuambia. Yuko Ibrahimu wa kuzimu, vile vile yamekopiwa vile vile. Haya tu yanakupiga hapa ujanja wewe usielewe, ukasema Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Hivi nikuulize, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo anapotajwa madhabahuni ambapo watu wanaabudu sanamu, huyo ni Mungu au ni Baali huyo?
Hallelujah.
Sasa umeelewa? Umeelewa? Mungu wa Isaka na Yakobo na kuita, lakini wewe hapo unabatizwa kwa maji ya kikombe. Wewe ni Mkristo, bali njoo huku, fuate Mungu wa kweli, usije ukaangamia. Maana kama waliangamia wale manabii 458 na waumini wao waliangamia, na ndivyo ilivyo, jinsi alivyokuhani na waumini ndivyo walivyo. Sasa anakuja Yesu. Usikubali kufuata mtumishi anayesema uongo kabisa. Umesikia? Sasa wengi hapo wananung'unika, majibu yetu yajibii. Wewe umeenda kwa Baali, umepeleka sadaka yako kwa Baali, umepeleka maombi yako ya ndoa kwa Baali. Tegemea kapa, tegemea nini?
Hapa.
Umekuja kwa Mungu kama alivyokujibu kwa Eliya, nataka na wewe leo nikuombee ijibiwe na ijulikane yuko Mungu wa Eliya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unaimbaga na ijulikane Mungu yuko wa Eliya. Hivi Mungu gani wa Eliya anaimbiwa kwenye madhabahu watu wanabatizwa kwa kikombe wewe? Ujiulize. Sasa unaona watu wanaopotezwa. Na ijulikane Mungu wa Eliya, mnabariki watu wazima. Iko wapi wewe? Mungu yeye analiangalia neno lake wa kweli, sio hamna kitu. Na ijulikane Mungu wa Eliya anayekuabudu, Mungu wa Eliya, Ibrahim na Isaka na Yakobo, hutaki kuokoka. Mungu gani? Achana na mambo ya mabali, tupa huko, fuata Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Hiyo ni amri yako na maamuzi yako mwenyewe. Uking'ang'ania kilichowapata wale 450 na wewe kitakuhusu. Mti ukipigwa na matawi unafanyaje?
Yana.
Alafu kuna watu hapa ninaona, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada zao ni mizimu mizimu tu. Kuna watu wamekufa bado wanaongea nao, wanakula nao. Mimi nakwambia unarudishwa kuzimu wewe. Hutakiwi kuwa na uhusiano na mtu aliyekufa wewe. Umesikia?
Amen.
Umesikia? Hata kama ni baba yako, ni mama yako, ni nani, hakuna. Hata Yesu sio mzimu. Umesikia? Sasa wengine wanatokewa na picha ya Brian Mwingereza wanasema Yesu, bali wewe. Sala zako za toba unaongozwa, mtumishi Mungu hajamuita, umeenda kwa Baali. Yaani formula ya Mungu ni hivi, wao ndio wanakuwa wengi tu. Sasa ina maana wa kweli ni wachache, wa uongo ni Wengi toka zamani mpaka sasa, lakini itajulikana huyu Mungu wa Eliya wa kweli. Yuko Mungu wa Eliya wa uongo pia. Umesikia? Kama nilivyokwisha kuwafundisha, mafundisho yote ya uongo ni ya Baali. Lakini wewe hapo utakusema wakampiga Baali na wakasoma wakamfukuza Baali, lakini yeye mwenyewe ni Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa madhara yake yanakufanya na wewe unakauka, Ukristo wako unachoka. Unaona ni hakuna kitu. Wale manabii waliomba mpaka wakaamua kujichanja, damu zikatoka, wakajichoma choma na visu. Sasa na wewe unaomba mpaka inafika mahali unalia, unakata tamaa, bora nife. Uko na Mungu wewe, uko na Baali. Kamata njia ya Mungu wa kweli, hautajiua, hautajuta, utapokea furaha.
Hallelujah.
Sawa sawa, mmenielewa?
Amen.
Inawezekana ni utajiri wako uko kwa Baali, mmenisikia? Lakini haitwi Baali. Nimewafundisha mambo mengi, yote yaliyo kinyume ni Baali, na ijulikane Mungu wa kweli. Sawa sawa.
Amen.
Na itasoma na ijulikane Mungu wa Eliya. Mtaimba sana lakini mnabeba sanamu, msalaba, nini nini, Baali. Hiyo ni kweli, neno la Mungu kweli hapa linasema. Sawa sawa. Amenituma niwaeleze habari zake.
Hallelujah.
Na moja ya manabii wa Mungu aliyefanya vizuri, mmoja wapo ni Eliya. Mungu anamfurahia sana kama wengine walioko mbinguni.
Amen.
Jina lake linatumiwa pia vibaya sana hapa duniani. Mungu wa Eliya ananiambia leta gari, ni Baali huyo. Hata kama akicheka kama kobe. Umesikia? Na ijulikane Mungu wa Eliya. Na wengine sasa wakajiita ni Eliya wanadamu. Watu wanaenda kumuomba Eliya. Hivi Eliya yuko zake mbinguni bwana. Yesu anarudi. Wale manabii walitengeneza njia. Njia nyingine ziliharibiwa. Na kazi siku zote wale wa Mungu wanatakiwa kuuawa tu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma walifichwa wengine 100, wakafichwa 50 50 kwenye mapango. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa Mungu, si ndio? Sasa na leo hii hawauawi kimwili, ni wanatekwa, wanaingia kwenye kambi nyingine ya uongo, wanakuwa chama moja. Hapa hakuna chama ya mashetani, hapa chama ya Bwana Yesu.
Hallelujah.
Na wewe Ukristo wako, ninakuambia sema mimi sitaki Ukristo wa Baali.
Mimi sitaki Ukristo.
Kama ukuabudu Baali sijui. Mimi nakwambia kama hujaabudu Baali maisha yako mimi sijui. Wewe mwenyewe unajichua toka umezaliwa kwako. Sasa hivi wanakompea Ukristo. Eliya alikuwa anamwomba Mungu na wanamwomba Mungu. Sasa na hapa kanisa mengi wanamwomba Mungu ili namwomba Mungu lile lile. Sawa sawa. Na watu wote wanaona wanamwomba Mungu, lakini wengine hawajui wanamwomba Mungu. Wengine wako kwa Baali. Sawa sawa. Na wewe ujichunguze. Sasa ibada zako na mifungo yako iko kwa Mungu, iko kwa Baali. Haya, leo kwa Mungu, kesho kwa Baali. Amua na Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo. Sawa sawa. Wale wa mbinguni, maana wako mbinguni. Sio Biblia yako unaenda kanisani, kumbe unaenda kwa Baali. Saa 12 kwa Baali, nakwambia unasubiri kengele. Kang kang kang. Sisi hatuna kengele, ni Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Soma Biblia hapa. Hey, nitakwambia kweli upone. Umekuja mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Si wengine wanakata mpaka saa roho, wanakata roho. Petro niombee wewe. Tumepewa Roho Mtakatifu anakuombea pasipo wewe kujua. Sasa unarudi kwenye Baali. Banini? Haya, unarudi kwenye sala, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Aha, uko kwenye Baali. Babako anakuwa ni Baali tu. Ile sala Baba yetu, mtu akisema kwa Baba yetu, kama una Mungu wa kweli, riziki utaziona. Yaani ina nguvu, imeibiwa alafu ikafichwa. Kwa hiyo sasa mnapigwa upofu. Hapa mnaona pako hivi, pako hivi. Iko kama kanisani kwetu. Kitabu cha tenzi kinaimbwa. Kuna mambo yamejificha sasa ukaelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baali wakakamatwa na Eliya. Zamani ilikuwa ni kimwili, wakakata vichwa vyote, si ndio? Na Sasa hivi ni kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anahusika nao. Na kwenda kuomba. Kuna watu wana mbegu za mabaali kuanzia za waganga, nataka nikaziteketeze katika maisha yako.
Hallelujah.
Teketeze katika imani yako. Mungu wa kweli unashindwa kumuona, unapanda unasita, unapanda unasita, ubali umekushika. Na wewe mwenyewe useme ninakukataa, maana kama nakuombea wewe hutaki, dini ya mamako na babako utakufa nayo hivyo hivyo, utakwenda jehanamu. Kamata Bwana Yesu peke yake, wala sio ulokole. Kamata wokovu sawa sawa.
Amen.
Hizo ni roho. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Eliya walikuwa wanamchukia kwa nini? Anasema kweli. Alikuwa hapendi dhambi mpaka anakimbia kwenye pango. Mungu anamwambia kwa nini unanikimbia? Kwa nini? Si nina wivu jina lako likifanywa vibaya. Na mimi lazima nikuambie ukweli. Nina wivu na Mungu. Sitaki mdanganywe. Jina la Mungu litumiwe vibaya. Leo watu jina la Mungu ndio wananyang'anyia watu pesa wewe. Umesikia? Wanafanyia mazingaombwe. Nina wivu na jina la Mungu, lazima nikuambie ukweli.
Hallelujah.
Nina wivu juu ya baraka za Mungu katika maisha yako zikushukie. Kwa nini hazikushukie? Lazima nikwambie ukweli. Sikiliza ukweli na wewe utapanda. Haleluya.
Amen.
Ukisoma habari za Eliya aliyemfuata Elisha, ile roho ya Eliya ilienda na Elisha, ile roho iliyoko ndani yangu ya Mungu, nataka ya kweli iende na wewe hivyo hivyo.
Hallelujah.
Sasa kuna watu wafanikiwi kwa sababu wana roho za Baali zinawafuatilia kwenye maisha yao. Nakwambia ikatae mwenyewe, wewe utaijua. Mbona mnaanza Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmeshaelewa? Hey, kuna watu wanafuatiliwa na hizo roho za Mabaali. Ina maana mimi hapa niko na roho ya Mungu inawafuata. Sasa akija mwenye roho ya shetani inawafuata hivyo hivyo. Sasa wewe hapo unapoomba huwezi, mambo hayaendi, yanavurugika tu, wiki hii mazuri, kesho mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu ni miguu kwenye maombi hapa hapa. Wanamtafuta Mungu, wanasema mbona ijibu, mbona ionekani? Kila mtu anataka jibu, au sio?
Amen.
Si unataka majibu ya maisha yako?
Ndio.
Yamefichwa na Mabaali, wanakwenda kuachia, hakuna cha msamaha. Nimesema Eliya kutangaza msamaha juu ya wale Mabaali 400 alikata kichwa. Na mimi nasema kwenye ulimwengu wa roho, aliyeshikilia hakuna msamaha.
Hallelujah.
Hakuna msamaha. Yule ni mganga, ninaamuru moto wapotee. Bwana Yesu asifiwe. Ni mguu wako ameshikwa, bali achia. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tumbo lako la uzazi limeshikwa, bali ataachia. Sawa sawa. Umesikia? Ni wasoma dua ni Mabaali. Mimi leo sina huruma nao. Ninaungana ni umasikini umekushika na wenyewe. Wako wapi? Walete hapa. Akasema walete hapa. Bwana Yesu asifiwe. Wakakatwa kichwa, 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 kichwa. Haleluya. Yako matatizo yanakusumbua, lazima niyakate shingo. Umesikia? Wako wange wanaokufuatafuata kwenye mji wako, lazima niwakate shingo kwenye ulimwengu wa roho.
Hallelujah.
Na yako magonjwa, Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Eliya. Wangapi wanataka kuona Mungu ajibu kwa moto? Ninaona moto ukipita katikati huko.
Hallelujah.
Ninaona moto ukipita katikati. Lakini wengine ninaona moshi tu, kwa sababu imani zao yuko hapa, lakini imani yake iko kwa mbali. Sema toka ndani yangu, ondoka kwa jina la Yesu.
Toka ndani yangu. Toka kwa jina la Yesu.
Anajiuliza maswali, mbona nami kule kwa tunasema kwa jina la Yesu? Ni Yesu yupi huyo? Hata wakati ule anasema ni kwa jina la Yesu yupi huyo? Yesu wa Paulo au Yesu wa mtaani? Huyu ni Yesu wa Musa, Yesu wa Eliya, Yesu wa Nazareti. Haleluya.
Amen.
Unajua jina la Yesu tunalitaja. Jina la Yesu lile ni jibu, ni answer, you answer, sawa sawa. Lakini mbona unasema hili ndio jibu langu, unaona deshi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaambiwa 2 jumlisha 2, Dash au nothing. Sasa umeelewa? Jina la Yesu ukitaja hili na hili, jibu hilo. Eliya alimtaja Mungu wake wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, jibu. Wale wengine wakaomba kwa jina la Mungu wao wakaona dash. Na wewe ni mara ngapi unaomba unaona dash? Uliteseka, hata mimi niliomba nikaona dash. Ikafika mahali nalia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasema kwa nini nimeumbwa? Kwa nini nimezaliwa? Kwa nini nimekuwa mtoto wa fulani? Labda ningezaliwa Ulaya, ningezaliwa Uchina, ningezaliwa Masaini. Ningekuwa nina ng'ombe sasa natembea. Na kunywa maziwa tu, sifikiri kutafuta kazi mjini. Maana Masai hayaumizi kichwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ng'ombe zimezaliwa, wale bado wako kwenye neema ile ambao bado hajavurugwa wengi wao. Bwana Yesu asifiwe. Anachunga tu ng'ombe yake, akitaka hela anapeleka mnadani. Uongo. Sasa kuna watu hata mjini hapo wanasema kwa nini nimekuja town? Usijute. Usijute.
Amen.
Kama yani nakwambia ulikutana na Baali na yani ninaona mpaka na mifuko mingine imenuna ni Baali tupu. Umefanyaje? Baali. Na kutia moyo. Tazama picha yako toka nimeanza kazi ya Mungu, niko peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijasoma chuo chochote, nimeacha kazi. Anazungumza na mimi, watu wanaona kichaa, mabosi wanaona nimechanganyikiwa, ndugu wakaniona mimi tapeli, wakaniona yani sijui nimerubuniwa. Sasa leo hii wanaona majibu. Na mimi nakutia moyo, utaona majibu waliyolipa kwa ajili yako.
Hallelujah. Amen.
Umesikia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliambiwa anatembea na makopo huyu barabarani huyu. Hebu anatembea na makopo. Huyu atakuwa mzigo kwenye familia hapa. Akiwa kiongozi ni mama yangu mzazi. Oh. Na vibwebwe na kila namna na kabila na kukaliwa kikao. Lakini mimi Mungu akaniambia nitaka tu uzaliwe upite pale. Nenda na kazi yangu.
Hallelujah.
Mimi namsikiliza Mungu na wewe nisikilize, utafanikiwa.
Hallelujah.
Eliya alimsikiliza Mungu wa kweli ambaye alimuita akamuona. Mabaali na wao wana baba yao ni wanamuita Mungu hivyo hivyo. Umesikia? Anawaambia hawaoni kitu. Umesikia? Siku hiyo Mungu akasema nataka kujidhihirisha sasa kwa ule mji pale. Bwana Yesu asifiwe. Eliya naye ni mtumishi wa Mungu, na wanajiita mtumishi wa Mungu. Ni kama sasa hivi watumishi wa Mungu wako wengi, wako wa kweli, wako wa uongo, lakini haijulikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ninakwenda kuomba, naenda kuomba na Tanzania ikajulikana watumishi wa Mungu wa kweli.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa jina la nani?
La Yesu.
Yesu, ambaye Yesu tuseme ni jibu, sio dash, sio nini.
Dash.
Unawekewa ukuta, kuna mambo yako yanatakiwa kuja upokee. Wewe unaenda kwenye dash, utapata dash blank. Fill the blank, utabaki tu jaza nafasi. Sasa hata maisha yako yamejaa viboksi, jaza nafasi. Ndoa yako imejaa viboksi, jaza nafasi. Nataka mtoto haji, imjaza nafasi. Nataka gari, haya kiboksi, jaza kiboksi. Jibu liko wapi? Kanisa, mnanielewa?
Amen.
Na ijulikane. Wakasema hivi wale, I say haya maneno ni mazuri. Na wewe unasemaje? Ni mazuri?
Mazuri.
Kumbe wanadamu toka zamani wanataka kujua Mungu wa kweli. Na sasa hivi je, si zaidi? Watu wakatekwa au taja jina la Bwana Yesu. Sasa tunatoa sadaka ya kuzindua CD. Hakuna hiyo sadaka. Umeshakuja umetoa kwenye kikapu kako. Wewe ni siri yako, unajua unatoa nini.
Hallelujah.
Mambo ya kuamshana laini ya kwanza, njoo kwaya, njoo nini. Huyo ndiye Mungu bubu, Mungu mfilisi.
Hallelujah.
Atayalamba maisha yako, inaenda kwa murumoto. Utashuka katika ulimwengu wa roho. Ninaona tayari malaika wanaseti mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana pia ziko roho ziko huku, kuna wengine wamebebeshwa vitu kuhakikisha kwamba muujiza wako usitokee. Utatokea, mimi nakwambia.
Haleluya.
Utafanyaje?
Utatokea.
Utafanyaje?
Utatokea.
Usiogope na kutia moyo. Twende mbele. Achana na mambo ya dunia. Yesu yuko.
Mbele.
Lakini kuna wengine wameachana dunia, lakini wanaona wanaishi maisha, kumbe wako na Baali bado mbele na shetani. Mungu wa Baali aitu Baali, anapigwa, neno linabadilishwa. Yeye ana manabii wake, ana wachungaji wake, ana wainjilisti wake, ana mashemasi wake, hivyo hivyo, ana waimbaji wa kwaya wake, hivyo
Hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjui wako waimbaji wanaenda kwa waganga katika nchi? Hamjasikia wengine ni wauzaji wa madawa kulevya, alafu wanakuambia haleluya haleluya nini? Ni nyimbo za mabaali zinasema haleluya haleluya, unaona unaunganishwa Baali Baali zitoke. Sawa sawa. Na kwenda kuomba. Kama uko na mimi, Mungu aliyeniita. Maana kuna wengine wanasema tuko hapa, lakini mioyo yao, imani yao iko kwa Baali. Ondoa sasa hivi usije ukapitwa. Ondoa. Ninapomwita nataka kifanyike kitu kwako.
Haleluya.
Unajua maji au mfereji, unaenda mahali umechimbiwa njia, ukikuta ukuta yanarudi, yanamwagikia pembeni. Vivyo hivyo na wewe kama imani yako iko kwa Mabaali au ya kusita sita, yeye anasema mtasita sita mpaka lini? Na ijulikane Mungu huyu, hebu toeni hivi na hivi. Na mimi nakwambia achana na kusita sita. Kama unamtaka Mungu sawa, kama unamtaka Baali ni siku nyingi pia, maana kwenda mbinguni umepangiwa uhuru wako wewe. Mtu alazimishi kuokoka, mtu alazimishi kumpenda Mungu. Sasa kama una act, maana wako watu wanao act kanisani sana, haleluya, lakini baadaye kwa mganga wa kienyeji. Nataka niwaambie, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengine wanakuja kanisani hapa kubwa kumwangalia tu mwanaume fulani au binti fulani, alafu anakuja anamloga hapa, mambo isipojibu, nimemshtukia, simwambii, namtandika kwenye maombi. Unashangaa mtu amechapa mwendo wa mema kanisa.
Haleluya.
Nawaambia Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usione kuna watu wanafanya vitu vya ajabu sana. Yuko Elia mwenye moto hapa.
Haleluya.
Mimi naondoka pale bwana, pamenishinda. Yeye pamemshinda kweli, kuna something yake wrong, haikai hapo.
Amen.
Sawa sawa. Na kwenda kukuombea. Ulikuwa umekufa. Unaweza kuwa upo lakini umegandamizwa hivi. Na wengine naona maisha yao yaendi bado wameng'ang'ana na watu waliokufa. Wanawasikiza watu waliokufa kama ndio Mungu wao. Wacha! Umesikia? Unakuta Mkristo unaenda kaburini kuuliza, nifanye sitaki. Sifanye nini? Mimi nakwambia sitaki. Sitaki kudaiwa damu yako. Ukiwa mnafiki uwe mnafiki mwenyewe. Na Mungu anakuangalia.
Haleluya.
Au sio?
Amen.
Ndio maana watu shida, baraka hazikushuki, unafiki. Lakini sipendi unafiki, unafiki pia nikwambie ondoke. Maana hata mimi nilikuwa mnafiki nasema Bwana Yesu asifiwe, kumbe sijaokoka. Najua usinyooshe polisi mahali kwanza, angalia kwanza na kwako. Lakini nilipokeaga bahari, nampenda Yesu wa Galilaya, naruka ruka nini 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 nini, bado niko na kadhalika. Kama mwingine, acha basi hiyo mambo.
Haleluya.
Kijana acha bana. Acha mzee njoo. Angalia familia, acha hiyo mambo ya uko kona kona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo mambo haifai, hizo tabia za dhambi hazifai, zinakurudisha wapi? Kwa Baali.
Yeah.
Nyenyekee Mungu, msujudu. Utafundishwa unyenyekee. Kuna wengine Shuka. Bwana yeah. Bali tupu. Imani yako imefanya ibada na Baali miaka mingi. Sasa iachie yale uliyofanya na wewe, maana imefunga na mambo yako mengine. Ukifanya ibada na Mungu jibu linatoka. Umefanya na Baali inafuta. Kuna watu wanafanya dhambi mpaka wanasema hivi, kwa nini nafanya dhambi? Bora wewe unayejuta, Mungu atakuponya kwa sababu anajua tayari uitaki, lakini umeshindwa kutoka, au sio?
Hallelujah. Amen.
Unajua kuichukia kitu fulani tu inakusaidia kwamba ndio muda wako wa kupona.
Amen.
Lakini kuna mwingine anaishangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapotaka tu, sitaki tu fulani hiki, yani hapo wewe njia yako ya uponyaji hiyo. Njia yako ya uponyaji kwa wapi?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Na ijulikane Mungu wa Eliya wa mbinguni, ninakwenda kuomba ambalo yani sijui hata waliokufanya hayaonekani yataonekana.
Hallelujah.
Na hizo ibada walizokufanyia ninazichoma moto zote katika ulimwengu wa roho. Sawa sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaona wingu la moto linapita huko katikati yenu. Tayari naenda kumlamba Baali, kumlipua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna miili mingine yani ina afya za Baali. Siku kama ya leo ni Baali sehemu kubwa anaenda kuabudiwa, anaenda kusujudiwa. Hili ndilo neno la Bwana. Maana angalia ubatizo wa Baali, Unasema amen na umekuwa Baali. Lakini hutaki kuitwa Baali. Unajua mtu huitwa jina kutokana na matendo.
Yeah.
Hivi mlevi ataitwa mlevi bila kulamba kitu hiyo? Mvuta bangi ataitwa mvuta bangi bila kukutwa nayo?
Hapana.
Muongo ataacha kuitwa muongo bila kusema uongo?
Hapana.
Sasa na wewe ubatizo ya uongo utaacha kuitwa Baali wewe?
Utaitwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mambo kama haya, Yesu anarudi. Ninahitaji na wewe Yesu akija unyakuliwe kama Eliya. Umesikia? Kuna watu naona mpaka miguu imeshikiliwa chini na mapepo. Na nini?
Mapepo.
Itakuachia.
Amen.
Katika jina la Yesu wa Nazareti. Yesu jina ambalo ni jibu, ni magonjwa yataondoka. Sina haja kukuwekea mkono, nitakwenda kukuombea. Hapo hapo utapokea uponyaji.
Amen.
Umesikia? Kwa sababu muda umekwenda. Bwana Yesu asifiwe. Sio usikuwe tu na haraka, nafikiria tu kiporo nimekiacha pale njiani.
Amen.
Wewe ukikata roho jioni, kiporo kitabaki tu, alafu mbinguni uende. Unajua tumbo jamani haishibi. Toka umezaliwa gramu ngapi za chakula umekula wewe? Ziko wapi? Unazionaga?
Hakuna.
Zinaenda wapi? Pokea Yesu Bwana, utaona na mbinguni. Lakini hii tumbo hii, kwa hiyo maji uliyokunywa yote unaionaga ya wapi? Kama ni chakula umekula, umeshaona mlima wa uchafu uliotoa hauonekani. Wewe mpokee Bwana Yesu.
Amen.
Yesu wa kweli. Achana na Yesu wa Baali, Ukristo wa Baali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imani inakuwa ya Baali, sala Baba yetu inakuwa ya Baali. Unakauka tu, unasinyaa tu. Mimi nataka nikutamkie mchawi asikuweze.
Amen.
Sawa sawa. Na kutamkia na uwe na wivu wa kukataa uovu. Uwe na wivu wa kusema ukweli.
Amen.
Kuna mali zimeshikwa na mabali hazitoki, yani ni ibada zinakwenda kuachia Isaya.
Katika jina.
Yaani nitaamuru moto uwalambe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu wengine nyumbani mwao ninaona Kuna wachawi wanaenda kwenye nyumba zao hivi kabisa, mkiwa mnaenda kazini au wanakuja getini, oh, watakitambua.
Hallelujah.
Watakitambua. Kuna watu wamewafarakanisha watu na maisha yao. Oh, kila jambo unalofanya haliendeki, biashara unafanya haiendeki. Ole wake, nimesema nabii.
Hallelujah.
Unafanya biashara unahangaika, hakuna. Unataka kuolewa, haioleki. Kuchumbia, hakuchumbiki. Mbona mnacheka? Kutaka kumwimbia Mungu, hakuimbiki. Kuomba, hakuombeki. Vipi huko? Kushika noti hapashikiki. Zinapita. Wewe umekuwa rodi ya njia, unataka uwe banki ya njia pesa wewe.
Hallelujah.
Hiyo mnapenda eh? Unaweza ukafarakanishwa na madini hata. Unashangaa kama unapelekewa hana hata bia, anataka yaleta kwako wewe.
Hallelujah.
Unafarakanishwa hata na wafadhili. Unafarakanishwa na kwenda mbinguni. Mimi nakwambia nataka nikayachome ya mafaraka yote.
Hallelujah.
Amenituma Yesu. Na sina huruma mimi katika mambo hayo, ninabomoa yote.
Katika jina la Yesu.
Sasa wewe kama unayapenda hayo mafaraka mashida, shauri yako. Mimi nimekuletea ujumbe, nimekueleza. Wangapi wanataka kununua gari au toyo au pikipiki? Hebu angalieni tu, hebu angalieni wenzako, nyosha tu mkono hivyo, tuseme tu ukweli. Hivi Mungu wetu ajui kwamba tunataka hayo mambo? Unatafuta haipatikani, au sio? Watajia double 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 double.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wamefarakanishwa na vyeo. Wenzako wanapita tu, kiti hakikukubali ofisini, kitakukubali tena.
Hallelujah.
Aliyekuendea kwa bali mimi na yeye.
Amen.
Kuna watu wana biashara, maduka, viwanda vya matofali, mashamba, viwanda vya kukodisha, yani vinapitwa tu, vinapitwa tu, yani kama kaniki. Bora kaniki. Mtu anaweza kaiangalia. Unaweza farakanishwa na mume wako pia. Mume akija anakuwa kama dogi. Wanaume wengi wa nyumba pia wananguruma. Hapo mlangoni tu watoto wanajifanya nasoma. Wanajifanya nimelala. Mpaka wengine wanasema baba asafiri tu asirudi. Achelewe kuja ongea na mama usiku, sisi tumelala. Uongo na kadhalika. Mwanamke anaweza ukafarakanishwa na mwiko, ukipika chakula ni kibaya tu. Unapika rojo rojo tu. Nini? Kutandika kitanda utandiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mtu mmoja anakuwa smart nje, unafarakanishwa nje, unaonekana msafi, ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bidhaa zako zinaweza zikafarakanishwa na watu, unajaza masoko watu hawaoni. Mimi nakwambia zinaweza zile zinakuja pesa za watu kupewa, wewe uonekani, wanapewa hawa, labda ni incentive wanapewa, wewe unakaa tu zapita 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 zapita. Miguu yako inaweza kupatanishwa na kuzurura ase. Utatembea hiyo wanao walokale. Mji fulani mpaka mji fulani. Anapiga na tai yake hapa, haleluya, ile ndefu. Na Biblia anafikiri anafanya kazi ya Bwana. Kumbe amefarakanishwa na kufanya kazi ya wewe mzururaji. Iwe mwanamke iwe mwanamume, uongo. Namna gani wewe? Oyo. Haijulikane Mungu Elia anaenda kutengeneza.
Hallelujah.
Unafarakanishwa na kupanda ndege hata kwenda airport wewe unaogopa. Uinikinge nitakufa. Hata ushamba. Unaweza kupatanisha na wateja wa shilingi 50 50 tu. Watakuja kwako labda 200 kwa siku. Lakini anatakiwa akija mmoja anamaliza wote 200. Patanisha na wateja wa Nini haziishagi hizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unafarakanishwa na kuishi miaka auishi Mungu aliyekupangia, nataka irudi.
Hallelujah.
Unafarakanishwa na watu kukupigia simu. Tapatanishwa na watu tu wa shida. Umepata hela, tuna shida nyumbani, inaondoka, inasimama hiyo. Nabaki kuangalia na ukoko wa sufuria ugali hapo. Kuna watu wanafarakanishwa na maendeleo. Uendelee. Sitapenda maendeleo. Vyote viko kwa Yesu.
Amen.
Vipo unakuta kwa mbali. Kwa mbali. Kadalili. Kawingu wingu. Naona kawingu wingu. Nataka mvua ishuke nitaenda kuona.
Hallelujah.
Miujiza aliyoifanya Elia leo inakwenda kutendeka.
Amen.
Si unaomba mvua inyeshe? Leo sitaki mvua inyeshe. Nataka mvua ya baraka kwenye maisha yangu.
Amen.
Ikafika mahali Elia akamwambia, hebu nenda kaangalie baharini kama vipi. Naona kuna kadalili kwa mbali kawingu. Sasa kuna watu wana vidalili vya mbali. Akamtuma mara saba akaangalie baharini kuna nini? Baharini ni kwenye maji, ni kwenye neno hapa. Kuna nini unaona? Nitaomba mara saba na wewe ukaone baraka zako.
Hallelujah.
Sawa sawa.
Amen.
Acha kulia, acha kunyanyasika. Mungu atakunyanyua.
Amen.
Akisema amesema. Akisema nitakubariki, ni nani atakayeshusha? Huko kwa bahari ndio unashuka mpaka unakaa chini. Au ndio unashuka mpaka unapiga sarakasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unafarakanishwa hata kununua bati. Hasa wanaume wengi, hata wanawake naona wengi wamepatanishwa. Ukipata hela chips mayai ba piu. Hata unajua, niwaambie kitu, iko neema watu wameibiwa maisha mwao. Nilipokuwa mbinguni nakumbushwa kidogo, nafunguliwa, maana Mungu akitaka anafungua, anafunga kama maji. Mwanadamu hataki kuwa mshamba jamani. Mbinguni wanapendeza. Na wewe ulipokuja hapa umekuja na baraka zako za kupendeza, za ustaarabu, maana kule ni wastaarabu nao watakiwa mstaarabu. Wakaiba kwenye mabali, wananyang'anya, wanapeana huko. Nasema hivi, dunia nasema cha mtema kuni. Naenda kuomba. Sawa sawa.
Amen.
Naenda kufanyaje? Umefarakanishwa na nini? Kama unaona kuna jambo umefarakanishwa, nyoosha mkono, Mungu anakuangalia hapo. Huyu ni Mungu ajibuye kwa moto, anaona. Wewe unaanza kulitafakari mwenyewe, lipi hilo? Baba, umeliona, shusha mkono. Utamuona huyu Mungu aliyemtoka nabii Hebron. Sihitaji nikwambie useme nini, yako mambo mengine ya siri ataingia kati.
Amen.
Si ndio watu tunapenda kumuona Mungu hivyo? Au unataka kwenda kupiga makelele kanisani, unarudi kumbe si church. Ukikaa time ya kula, ili tumbo litakukiri. Fanya ibada na Mungu, kataa ibada na mabali.
Amen.
Nyosha mikono, simama.